OSTV kwa ajili yako.
Jua limechomoza na nuru imetokea. Nadhani utajiuliza hii ni nini? Hiki ni kipindi chako kabisa cha Wewe ni Bora ndani ya OSTV, na swali letu la leo linakwenda kama ifuatavyo: wazazi wana jukumu gani katika kuwadhibiti vijana wao wasijiingize katika matumizi ya madawa ya kulevya?
Usisahau kusubscribe YouTube, tuko pale kwa jina la OSTV Tanzania, Instagram OSTV TZ, na Twitter tumeweka branch letu pale OSTV TZ vile vile, yani ama nini, mtakuwa nasi watangazaji wenu watu poa katika kipindi chako pendwa kabisa cha Wewe ni Bora.
Mtakuwa nasi watangazaji wenu watu katika kipindi chako pendwa kabisa cha
Wewe ni bora.
Habari za saizi mzee wangu?
Nzuri tu, habari gani zaidi?
Mimi nashukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Safi kabisa. Mzee, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla bin Said Tandi.
Mzee wangu, unajishughulisha na shughuli gani?
Shughuli zangu ni biashara na ukulima.
Wazazi wana jukumu gani katika kuhakikisha vijana wao hawajiingizi kwenye matumizi ya madawa ya kulevya?
Wazazi majukumu yao ni kuwakataza wale vijana wao au kijana wako asijiingize kwenye vikundi vile vya kuchanganyika vijana kukaa pamoja, sababu mule mnapokaa pamoja kuna michango mingi mnachangiana mule, hata wizi unaanzia mule, ulevi unaanzia mule, kuvuta bangi unaanzia mule, kila shughuli inaanzia mule. Sasa ikiwa hajihusishi na vikundi kama vile, basi mambo mengi yanamuokoa, hawezi kuwa nayo.
Asante sana. Na mzee wangu, unawashauri nini vijana ambao wanapenda kujiweka kwenye makundi makundi na hawataki kufanya kazi, mwisho wa siku wanajiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya?
Wajipangushe kwenye makundi mule, wasikae kwenye vikundi. Wawe wanajitenga pembeni, kila mtu ajitenge sehemu yake, ajue kama mimi nina majukumu gani na ninaendelea vipi sasa hivi, na shughuli inaendaje, na mipango inaendaje, na hali inaendaje. Ikiwa atajiteka, atajikinga na mambo yale, anajipangua mule, basi anaweza kupata akili za kuweza kumsaidia baadaye.
Bwana brother, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Saidi Abedi Mandalas.
Wazazi wana jukumu gani katika kuhakikisha vijana wao hawajiingizi kwenye matumizi ya madawa ya kulevya?
Ndio. Kwanza wazazi wana jukumu kubwa kuhakikisha kwamba watoto wao wanakaa katika misingi ambayo inatakiwa, yani misingi imara kwa maana kwa maendeleo yao watoto. Kwa hiyo wazazi kama wazazi ndo pati kubwa sawa ya mtoto katika kuchukua tabia mbaya ama tabia nzuri. Kwa mada yako ambayo umeniuliza, mzazi ni sehemu kubwa ya maendeleo mazuri ya mtoto, na mzazi kama msimamizi wa mtoto na ndio mwenye jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba mtoto wake hapotei. Kwa hiyo mzazi kama mzazi, jukumu lake la kwanza ni kuhakikisha kwamba mtoto anampeleka shule na anamsimamia. Manake kuna kumpeleka shule alafu kuna kumpeleka shule ukamsimamia. Umeona? Kwa hiyo ukimpeleka shule basi hakikisha kwamba unafuatilia yale maendeleo yake ya mtoto wewe kama mzazi. Hilo moja. Pili, kuhakikisha wewe kama mzazi unamkanya mwanao kuepusha na yale makundi hatarishi, kwa maana ya kuna aina ya marafiki ambao katika jamii hawatakiwi, yani kilika moja na mtoto wako hawatakiwi kufuatana nao. Tunafahamu kwamba kuna vijana ambao tabia zao mtaani na watu wanazungumza juu ya tabia zao kwamba hazifai kuigwa katika jamii. Kwa hiyo wewe kama mzazi una jukumu la kuhakikisha kwamba mtoto wako hafuatani au pamoja na lika lile ambao tabia zake sio mzuri katika jamii. Kwa hiyo ni sehemu ya pili ya mzazi kuhakikisha kwamba mtoto wake hajiingizi katika athari hizo. Lakini mzazi kama mzazi pia ana wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto anamsimamia katika mazingira ya kiimani, kwa maana ili yeye mzazi mtoto wake asijiingize katika hayo makundi ambayo umeyasema, basi anatakiwa amlisishe mwanawe kuwa na hofu ya Mungu, kwa maana ya kumpeleka sehemu zile ambazo zinatakiwa. Kama Muislamu basi ampeleke madrasa, na kama Mkristo basi awe anaenda sehemu ambazo zinatakiwa kwa ajili ya kupata hofu ya Mungu. Unajua mtoto akiwa na hofu ya Mungu basi yeye mwenyewe anadhurika na yale matukio ambayo yeye atakuwa anamtayarisha katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kimsingi mzazi hayo yote anasimamia mzazi. Umeona? Lakini pia ni kuhakikisha kwamba anafanya mtoto kama mtoto na mzazi kama mzazi, basi anamjengea, ana wajibu mzazi wa kuhakikisha mtoto anampa yale mahitaji muhimu. Unajua jukumu la mtoto Na jukumu la mzazi kwa mtoto ni kuhakikisha kwamba anapata ile mahitaji muhimu. Muda mwingine mzazi anajisahau, anamlaumu tu mtoto kwamba huyu tabia zake zipo hivi, kumbe pasipo yeye kama mzazi kuhakikisha kwamba ana jukumu la kuhakikisha kwamba anamkamilishia yale mahitaji yote ambayo yanatakiwa mzazi kama mzazi. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunaangalia ulipodondokea, uangalie sababu ya kudondoka. Kumbe wewe inawezekana mzazi kama mzazi ulishindwa kumjenga kimsingi imara juu ya malezi ya mtoto wako. Kwa wewe ili mtoto wako afanikiwe, unatakiwa mzazi kama mzazi usimame imara juu ya maendeleo ya mtoto wako. Na mtoto pia akiwa ameingia katika tabia ambazo sio mzuri, wewe mzazi pia utakuwa umewajibika, kwa sababu ndo mwalimu wa kwanza kwa mtoto.
Father, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Makinda. Ni mkazi wa Mtwara mjini.
Unajishughulisha na nini hapa?
Nashughulisha tu biashara ndogo ndogo.
Swali letu la leo linasema wazazi wana jukumu gani katika kuhakikisha vijana wao hawajiingizi katika matumizi ya madawa ya kulevya?
Kwanza mzazi wajibu wake ni mtoto akishafika umri wa kumpeleka shule aende shule. Akishaenda shule mtoto, basi mzazi ni jukumu lake la mzazi ni kumfuatilia mtoto wake. Pale anaporudi shule ni kumkagua. Pili ni kuangalia nyendo zake anavyotembea yule mtoto. Ana aina ya marafiki gani? Kuna marafiki wanapelekea mtoto kwenda vibaya. Alaiti kama mtoto kama utamfuatilia vizuri kuangalia nyendo za marafiki, na hayo unaweza ukagundua mtoto wako ana tabia gani.
Unafikiri ni kwa sababu gani kuna baadhi ya wazazi wengine hawazingatii kama hivyo ulivyosema kwamba waandae watoto wao wawe kwenye hofu ya Mungu na pia katika kuwakagua kwenye nyendo zao? Unafikiri ni kwa sababu gani wazazi wengine hawafuatilii hivyo vitu?
Yani hii ni mzazi ni kujiweka tu, yani tunakuwa tuko bize. Mara nyingi tunasema tuko bize muda mwingi, kumbe kujua mtoto huyu kuna kesho na leo na kesho. Huyu mtoto ukiangalia kama utamjenga katika mazingira mazuri, inaweza ukajikuta wewe baadaye unakaa katika maisha mazuri wewe na mtoto wako. Yani ikawa mmekaa katika maisha mazuri. Lakini wazazi wengi hatuwafuatilii watoto kuwa bize mara kwa mara. Ukisharudi basi wewe unachojua wewe ni pale ni utaandaliwa chakula na mama mtu, utakula chakula, utaenda kijiwe cha kahawa, utakunywa kahawa, ukirudi habari za kumfuatilia mtoto tena hazipo. Yani mzazi anajitia ubize kwa mwanawe. Sasa ili ubize huu baadaye utakuja unakuja kutusumbua sisi kama sisi wazazi mwishoni wa siku, afu ukasema kwa nini nisingekuwa namfuatilia nani mtoto wangu pale ninaporudi kibaruani sehemu zangu za biashara, nikawa namfuatilia mwanangu nyendo zake anavyokwenda. Kwa maana wazazi tunajifanya tuko bize bize, tukawasahau watoto wetu, wanapelekea watoto kuingia katika makundi mabaya, ubize wa wazazi wa kujitia.
Sasa hivi tuko kwenye mgundi hapa wa kahawa kidogo, tunajaribu kupata kahawa na kujaribu kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Niko na mzee wangu hapa. Habari za saizi mzee wangu?
Safi, mambo vipi bwana?
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Saidi Laini Tayari, ni mkazi wa kata ya Likombe, mtaa wa Mlimani.
Bwana Saidi, mimi swali langu la leo linasema hivi: wazazi wana jukumu gani katika kuhakikisha vijana wao hawajiingizi kwenye matumizi ya madawa ya kulevya?
Kwa muono wa kwangu mimi, jukumu la mzazi ili mtoto asiingie kwenye madawa ya kulevya, hamna kitu kingine zaidi ya malezi bora, uangalifu. Unamleaje mtoto? Mtoto kitu ambacho wewe unamwachia awe free yeye kama yeye, ndicho anachokuwa nacho, lakini ukimuongoza kutokana na mfumo wa maisha, na yeye anakwenda hivyo hivyo.
Kwa hiyo labda unawashauri nini vijana ambao wanajiingiza ingiza kwenye makundi yasiokuwa na sababu na kukosa kazi za kufanya, mwisho wa siku wanajiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na vitu vingine ambavyo ni hatarishi katika maisha yetu ya kila siku?
Ushauri wangu mimi kwanza ni kuwataka vijana wenzangu tujitahidi kujituma, kwa sababu kitu chochote ambacho wewe utakikuta kwamba hiki hakina mafanikio kwako, ukiwa mtu wa kujituma, maana yake muda wa wewe kwenda kufanya vitu ambavyo haviridhishi inakuwa una nao. Lakini kama muda wote wewe mtu unakuwa mtu wa kukaa tu, haujitumi kwa jambo lolote, maana yake lazima utaingia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nawaomba vijana wenzangu, kwanza tujitume, hicho ndo cha kwanza. Na tukishajituma basi lazima tuangalie, unajua mfumo wa maisha uko hivi, ili uishe vizuri, kwanza muangalie mwenzio, alafu ndo utajua je, maisha yale mazuri au si mazuri.
Habari za saizi mzee wangu?
Safi za saizi.
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Majidi Mohamed na Mpembe,
Bwana Majidi, unajishughulisha na shughuli gani?
bodaboda. Jukumu la wazazi kwa pamoja ni malezi bora kwa watoto wao. Kadiri mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto, jambo ambalo wewe unalipendelea mtoto atalifuata, na usilopendelea mtoto ataliacha. Kwa hiyo utavyompa uhuru wa kuto kumkanya mbaya unayoyaona, basi mtoto ndo kadiri atavyoingia kwenye madawa ya kulevya. Ndio.
Asante sana. Na je, unawashauri nini vijana ambao wanakaa hawafanyi kazi yoyote, mwisho wa siku wanaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, uvutaji wa bangi na vitu vingine ambavyo ni hatarishi katika maisha yetu ya kila siku?
Vijana ambao wanakaa wakajiingiza katika madawa ya kulevya wametofautiana huko makundi mbalimbali. Kuna wengine wanaingia kwenye makundi kufuatana na rika. Mwenzangu mbwana anatumia kitu hiki na mimi nimfuatishe. Kuna mwingine akili yake ndo imeibezi kwamba haiko na kumbukumbu yoyote kwamba afanye jambo lingine zaidi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ushauri mkubwa ni kujituma na kupata hamasa kwa watu ambao wanaufahamu, kuwakumbusha wale ambao wamejizuka na masuala yale. Basi ukawakumbusha, kama watahitaji kukumbuka, unawatoa upande mmoja unapeleka upande wa pili.
Bana blaza, mambo vipi?
Bwana safi, habari za saizi?
Safi kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Selemani.
Bwana Abdalla. Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi dereva boda boda.
Asante sana. Mimi swali langu linasema hivi, wazazi wana jukumu gani katika kuhakikisha vijana wao hawajiingizi kwenye matumizi ya madawa ya kulevya?
Kimsingi kikubwa ni kuandaa tu katika mazingira ya elimu. Kingine ni kama anakosa elimu ya kuendelea, ina maana kikubwa ni kumweka katika misingi ya ufundi. Unaweza kumpeleka VETA, kampeleka kwenye fani mbalimbali kuweza kujiendeleza. Lakini ukiwa unamwacha tu mtaani anazurura zurura bila mpangilio, ile ndio inaleta madhara kwa siku za mbeleni. Yaani anakuwa na msingi, ana msimamo katika maisha, asimamie wapi na anzie wapi.
Habari yako?
Mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Salumu Mpeso.
Zainabu Salumu Mpeso. Ngoja nikuulize swali fulani kidogo. Una mtoto?
Nina watoto, sio nina mtoto.
Sasa swali langu ndo linakuja hapo. Wewe kama mzazi una jukumu gani katika kuhakikisha wanao wasijiingize katika matumizi ya madawa ya kulevya? Wewe kama mzazi
Mimi kama mzazi nina jukumu kwa watoto wangu au kwa mtoto wangu niwe naye karibu muda wote. Pili, ninatakiwa yule mtoto yani ni mdhibiti, kumwepusha na makundi ya watoto watukutu. Yani watoto watukutu na wahalifu.
unafikiri kwa nini vijana wengi wa sasa hivi wanakwenda kukimbilia kwenye dimbwi hilo la matumizi ya madawa ya kulevya?
Lazima wao wanakimbilia kule kwenye madimbi ya hawa wenye nani ya madimba ya nini madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya.
Kwa sababu mtoto unatakiwa yani muda wote unakuwa nayo karibu, lakini wewe kama ukiamka asubuhi unakuwa na yani unakuwa unajifanya kama wewe uko busy, una time na watoto wako. Umeona wewe ukiamka unakuwa na mambo yako tu tofauti na wale watoto. Lazima watoto watajiingiza kwenye makundi ya ajabu ajabu. Kwa hiyo natakiwa mtoto wako muda wote unakuwa naye karibu.
Mama, habari yako?
Mimi sijambo, marahaba.
Shikamoo. Wewe kama mzazi una jukumu gani katika kuwadhibiti au kumdhibiti kijana wako asijiingize katika matumizi ya madawa ya kulevya?
Mimi kama mimi mtoto wangu ninamdhibiti, au kama watoto wangu ninawadhibiti kwamba sitaki mtoke kwenda kukaa kwenye vijiwe vya wanavyokaa kaa vijana wengine ambao siwaelewelewi. Kwa hiyo mimi watoto wangu nawaambia sitaki muende mkakae kule kwenye vijiwe. Wanakaa nyumbani, kama unarudi shuleni unapata chakula, unakaa ndani huko unajisomea, au baadaye baadaye tena wanaondoka tena wanaenda huko shuleni wanajisomea, wanarudi, wanakuja nyumbani, anasubiri muda wa kulala, analala, asubuhi anaamka anaenda shuleni. Na ninawadhibiti kweli kweli, hawana nafasi ya kwenda kwenye vijiwe, kwenda kukaa kwenye vijiwe, kwenda kuongea ongea, sijui kufundishana fundishana habari zisizozielewa. Mimi nawadhibiti sana watoto wangu.
Na unawashauri nini wazazi ambao hawafuatilii vijana wao Na mpaka inapelekea wanajiingiza katika makundi hayo ya madawa ya kulevya?
Ninawashauri wazazi wenzangu kwamba tuwadhibiti watoto wetu wasijiingize kwenye vikundi vya vijiwe, yani vya wanavyojifundisha mambo ya kuvutavuta bangi, madawa ya kulevya. Ninawashauri wazazi wenzangu wawadhibiti watoto wao wasijiingize kwenye makundi yale. Watoto wetu wakishaingia mle, yani wanakuwa wanaharibika sana sana, yani wanaharibika vibaya sana. Na akishajiingiza kwenye dawa zile, yani kuacha tena inakuwa shida. Akishazoea yani kuacha anakuwa shida, yani anakuwa teja wa ajabu, yani anafanya mambo ya ajabu. Na hata akifika nyumbani kwake mwenyewe, mama yake mzazi wake anaweza akampiga. Na tumeshashuhudia kwamba mtoto kumpiga baba yake kwa ajili ya nini? Ameshaharibikiwa na madawa ya kulevya. Hiyo nishaona kabisa.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Unaitwa nani?
Naitwa Maria Majuli.
Wazazi mna jukumu gani katika kuwadhibiti vijana wasijiingize katika matumizi ya madawa ya kulevya?
Wazazi tuna majukumu ya kuwaelimisha vijana, kuwaelimisha ili wasijiingize katika madawa ya kulevya kwenye vikundi vikundi. Tunaambia msijiunge kwenye vikundi vikundi, kwenye vikundi humu kuna mambo mabaya ya kushawishiana. Mnashawishika na watu wengine wabaya, ndio mnajiingiza katika makundi mabaya kama madawa ya kulevya, pombe, bangi, ndio madawa yenyewe ya kulevya.
Unawaambia nini wa vijana kama hao au wazazi wa vijana hao?
Mimi ninawashauri kuwa yani watoto wawadhibiti wasiingie katika makundi kama hayo, ili wale wazazi wawajengee watoto tabia ya kukaa nyumbani, wajisomee ili baadaye na wao wawe katika elimu nzuri.
Asante kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki bora kabisa cha Wewe ni Bora ndani ya OSTV.
Usisahau kutufuatilia YouTube ambapo tunapatikana kwa jina la OSTV Tanzania, Instagram OSTV TZ.
Ulikuwa nasi watangazaji wako watu mwanzo mpaka mwisho pendwa kabisa.
Ulikuwa nasi watangazaji wako watu poa, mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chako pendwa kabisa cha Wewe ni Bora.
Wewe ni bora.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.